Tatizo ambalo linaniuma mimi ndapo kata ya Kinyika, wizi. Naona hata juu tulizungumza, tuna kituo chetu cha polisi. Sasa kile kituo cha polisi mimi nashindwa kukielewa, sijui kile kituo ni kituo cha kupokea fedha, ni kituo cha kutusaidia si wananchi. Naomba tunaumia sana, tunakamata watuhumiwa kupeleka pale kwenye kituo cha polisi, anafika mtuhumiwa kesho ametoka. Sasa je, mnatuambia tuue wananchi wenye hasira kali? Mimi nimefuga mfugo wangu, mwenye anakuja kuchukua mfugo wangu pasipokuwa na hatia. Je, mimi nifanyeje? Naomba sijui mkuu wa wilaya, samahani. Nimeumia sana hili swala. Mimi ni mfugaji wa nungu, naumia hivi sasa hivi napigwa na wafugaji wenzangu, nimeibiwa mbuzi, nimefungiwa, nimeibiwa jana kondoo zimeibiwa. Hivi niombe kituo cha polisi Matamba, hivi kinasaidia nini kama si wa kata ya Kinyika? Nimekamata mwizi nimpeleke kule. Kwanza na washukuru watendaji wa vijiji, wana kazi nzito na wenye viti. Kuna mtihani mzito sana. Mimi nataka niulize, hivi watendaji wa vijiji wanapokamata mtuhumiwa wapeleke wapi? Si wapeleke kituoni, ni wasaidizi. Sasa mkuu wa kituo anasema huyu hana kesi, watoe. Anarudi kijijini. Maana yake nini? Anadangadanga. Sasa si anaelimisha wengine? Ndio maana mkurugenzi, watu wa Kinyika wamefika mfano, wamechukua hasira kali kuua mtu Kinyika, sijawahi sikia. Lakini naomba kituo cha polisi kama kimeshindwa, mimi nasema ukweli, kama kituo cha polisi kimeshindwa basi kiache. Kiache. Naomba mkurugenzi, naomba kituo cha polisi kiwe ni msimamizi wa vijiji, wenye viti wa vijiji kiwasaidie na watendaji wa vijiji.
Kuna swala la polisi, watu swali kutoka Nungu. Hapa nilimuona polisi kata. Ni polisi kata wa Matamba? Msaidizi wa mkuu wa kituo cha Matamba. Ehe. Hebu njoo ueleze kuna changamoto gani? Wezi wanaachiwa, si ndio hivyo? Ni changamoto ya wote.
Kinyika safi. Nashukuru kwa swali zuri aliyouliza mwananchi wa Nungu kwamba kuna watuhumiwa wanafanya matukio wanapelekwa kituo cha polisi afu wanaachiwa. Kwa utaalamu nilio nao, sidhani kama kuna mtuhumiwa ambaye amefanya tukio ambalo limekamilika akafika kituo cha polisi Matamba akaachiwa pasipo kufuata taratibu za kisheria. Kwanza, mkuu wa polisi hana, mkuu wa kituo hana mamlaka ya kumwachia mtuhumiwa huru kwamba hana kosa. Mwenye mamlaka ya kumwachia mtu huru kwamba huyu mtu hana kosa ni mahakama. Kwa hiyo kama mtu aliachiwa kituo cha polisi, labda aliachiwa kwa dhamana, au labda mlikamata mtu lakini mlalamikaji wa kesi hayupo. Kwa hiyo kitakachofuata ni mkuu wa kituo kwa mamlaka alionayo, kama hakuna mlalamikaji, mtuhumiwa hawezi kukaa mahabusu kituo cha polisi pasipokuwa na kesi. Kwa hiyo kinachofuata ni kumwachia huru, lakini mtu mwenye kesi hawezi kuachiwa huru katika kituo cha polisi. Ni hayo.
Kama kuna kesi mahususi, kuna mtu mmemkamata, ameenda polisi, kesi haijaendelea, ameachiwa tu huru, naomba hiyo jambo mliwasilishe kwa afisa tarafa, nitalifuatilia mwenyewe, maana mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama. Sawa jamani? Na kulikuwa kuna swala la viongozi wa vijiji na vitongoji wana motivation gani? Mimi nafikiri kazi ya mwenyekiti wa kijiji au kitongoji zimeainishwa, na wakati wanaomba hii nafasi wanakuwa wanajulishwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kitaifa. Sidhani kama naweza nikaa na maswali mahususi kwa wilaya Makete kwamba tunaweza tukafanya nini kumotivate wenye viti wa vijiji na vitongoji. Nafikiri wakubwa wetu wanafahamu na wanafanyia kazi kama kuna hiyo motivation, na labda sisi katika wilaya Makete tunaweza tukaangalia tukaweka mkakati wa kiwilaya, lakini kiujumla utaratibu ni ule ule kwa sababu ni cheo ambacho kipo nchi nzima.
Tunaelewana jamani eh? Lakini pia swala la ratiba haikuratibiwa vizuri. Tuombe radhi kama kwa kuna changamoto, mimi sifahamu. Mimi nimefika nimeona watu ni wengi na washukuru sana. Kwa hiyo itakuwa ni kwa watu wangu wataangalia. Nafikiri hiyo ni jambo lenu la ndani kuweka sawa ratiba. Naomba radhi kwa hilo kwa niaba ya wenzangu. Nataka kusemaje? Tulishakamilisha safu ya kwanza. Wenye viti wa vijiji tumewapata, si ndio hivyo? Wenye viti wa vitongoji tumewapata mwaka 2024. Mwaka 2025 tukakamilishe safu iliyobaki, tukachague viongozi bora kwa ajili ya maendeleo yetu. Tukamalizie nani? Diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Hapo vipi? Tukamalizie nani? Wa kwanza nani?
Diwani, mbunge, rais.
Wa pili? Wa tatu? Makofi na vigelegele kwenu Wanakinyika, mko vizuri. Wasioshangilia oye! Nimewapenda bure Wanakinyika. Kwanza mmekuja kunipokea kwa wingi sana. Tangia nimeanza mikutano yangu Kinyika mmevunja rekodi. Nimefurahi sana, yani moyo wangu umeridhika. Na hapa Kinyika kwenye kata yenu tunaleta mradi mkubwa sana, mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora ambao utagusa vijana na wanawake, na mradi huo utakuwepo kwenye kata ya Kinyika, kijiji cha Nungu.